Mtazamaji, nikujuze alivyoandika magazeti asubuhi ya leo ikiwa ni Januari 23 mwaka 2017. Ninaanza na gazeti la Uhuru. Habari kubwa inasomeka CCM yashinda kwa kishindo, yaongoza kwa kura nyingi Dimani, wengi wajitokeza kupiga kura. Jecha akata mzizi wa fitna, adai alichofanya Maalim Seif uchaguzi wa 2015 ni uhuni wa kisiasa, afichua kura zilizotangazwa na CUF zilipikwa hazikuwa na ukweli. Anne Kilango au kwa ubunge aahidi mazito kwa Rais Magufuli. Ni habari nyingine iliyoandikwa kwa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Lakini kuna habari inayosomeka TAMECO yadaiwa kuuzwa kinyemela, mfanyakazi taasisi ya mikopo ajinyonga, serikali yalipa deni bilioni 29 kwa watumishi. Ni habari nyingine iliyoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru, na habari picha inamwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan aliyefuatana na mkewe Emine Erdogan wakifurahia ngoma kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam hapo jana. Majaliwa alimpokea rais huyo kwa niaba ya Rais Dr. John Magufuli. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Habari Leo, Kilango aongeza joto mabadiliko ya mawaziri, amshukuru Rais Magufuli, asema ni mipango ya Mungu. Mamia wapiga kura Dimani, Jecha ibuka tetea kufuta uchaguzi Zanzibar. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania, mabomu yatawala uchaguzi wa marudio, dereva wa mbunge Chadema ajeruhiwa, CCM yaongoza ubunge udiwani. Zitto Kabwe asakwa na polisi. Ni habari nyingine iliyoandikwa kwa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, ikiendelea katika ukurasa wa tatu ambapo kwa muhtasari inasomeka: Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe anasakwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kutoa lugha za uchochezi dhidi ya Rais Dr. John Magufuli kwenye mkutano wa kampeni mjini Kahama. Hilo ni gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo. Gazeti la Majira, Zitto asakwa adaiwa kufanya uchochezi dhidi ya rais kwa wananchi. ACT wasema yuko salama, wataka utaratibu ufuatwe. Uchaguzi ubunge udiwani CCM watamba Zanzibar bara wachuana. Majaliwa asema serikali imelipa madeni ya watumishi bilioni 29, watumishi saba Mbinga Nyasa mbaroni kwa upotevu wa milioni 405. Hilo ni gazeti la Majira asubuhi ya leo. Gazeti la Jambo Leo, matokeo ya uchaguzi Zanzibar, Jecha avunja ukimya, awashukia wanaomtuhumu kuyafuta kwa amri ya Dr. Shein, asema hana hata namba yake ya simu. Mgombea CUF adai marehemu amepiga kura. Mawaziri wa JPM mguu ndani mguu nje, ni habari nyingine kubwa. Lakini habari picha inamwonyesha mkuu wa kituo cha kupigia kura kilichopo skuli ya maandalizi Bweleo, Mzee Hassan Ali akimsaidia Hafidhi Amis Ame ambaye ni mlemavu wa viungo kutumbukiza karatasi baada ya kura wakati wa uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Dimani uliofanyika hapo jana. Hilo ni gazeti la Jambo Leo. Nigeukie kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti la Bingwa mahususi kuandika habari za michezo na burudani. Ukurasa wake wa mbele umeandika Yanga yanunua mechi milioni 20, lengo ni kuitibulia Simba mbio za ubingwa. Simba ifuata Yanga FA ni habari nyingine kubwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa. Lakini ukurasa wake wa nyuma umeandika chupu chupu, Arsenal ya chupa nafasi ya pili kwa Mbinde, Rooney ajivunia rekodi yake. Hilo ni gazeti la Bingwa. Lakini gazeti la Champion na lenye mahususi kuandika habari za michezo na burudani, Okwi rasmi yafunguka kuhusu Simba, atoa msimamo wake, afafanua mambo yalivyo. Arsenal yapaa nafasi ya pili, Simba yapiga mashuti 12 kiua Polisi. Banda asema ubingwa Simba upo pale pale, ni ukurasa mbele wa gazeti la Champion. Lakini ukurasa wa nyuma umeandika Guardiola ampongeza Kyle Walker, Arsenal yapaa nafasi ya pili England, Klopp alia na mabeki wake, Mourinho alia timu yake kupoteza pointi. Hilo ni gazeti la Champion. Kwa muhtasari tu, hivyo ndivyo alivyoandika magazeti asubuhi ya leo.